Tuko na Waziri Kipchumba Murkomen awasalimie. Sema dakika moja waziri, na useme hii barabara itanyorosha namna gani?
Haya, Kericho hoye! Your Excellency, nashukuru sana umekuja kulaunch barabara hii. Hao wananchi, hii barabara ni wewe ndio ulikubali tuweke under affirmative action, kwa sababu hao wananchi walikuwa wameomba hii barabara miaka 10 iliyopita ikachelewa, ndio unaona tumeweka barabara iende mbele. Your Excellency, kama ile directions umesema, ile barabara ya Sondu Kapsoit tushafanya 18 kilometers, we need to finish the remaining 9 kilometers ndio ifike hapa Kapsoit, Your Excellency. Barabara pia ile ya maili 4 mpaka Chepseon imekwisha, pamoja na low volume roads across the country. Sisi kama wizara tumesema, Your Excellency, tunaleta mswada ya kuhakikisha there is a dedicated funds ya kuokoa mabarabara ambayo tulijenga under low volume, ndio tuweze tukalinda ile assets tuko nayo, because tunatumia pesa mingi, lazima ilindwe kupitia maintenance. Your Excellency, nakushukuru pia kwa airstrip yetu hapa ya Karenga, baadaye tutaita Kericho Airport, kwa sababu Your Excellency wewe mwenyewe umenisaidia na umesaidia wizara, umenegotiate shamba ambayo ilikuwa ni shida na watu wa Ekatera, tutapanua ikuwe ni airport nzuri, hao wananchi wavumilie tu kidogo, we will build the best airport kwa hapa Kericho. Wewe rais umetupatia kazi tufanye. Mimi sasa niliwachana na mambo ya hiyo ingine na kina Aaron wafanye. Mimi napambana kuhakikisha ile mswada ya mambo ya barabara na airstrip ihakikishe imenyoroka, kwa sababu wewe ni rais, upendi watu ambao ni koikoi, unataka watu wanyoroshe kazi. Nashukuru rais, tuko hapa Your Excellency, na PS wangu Mbuku wako hapa, mwenye yeye ni PS wa roads na ananisaidia, tunafanya kazi pamoja. DG wa Kera Philemon pamoja na Chair na wengine wengi, na washukuru. Asanteni sana watu wa Kericho, Mungu awabariki. Thank you very much.